Bingwa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Ezekiel Kemboi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 baada ya koti kutoa uamuzi huo. Kwa mujibu wa Ezekiel Kemboi ambaye alijipeleka katika kituo cha polisi cha Eldoret, ilidaiwa kwamba alishambuliwa na genge la majambazi, jambo lilompelekea yeye kujitetea. Lakini alikana kuhusika katika kumdunga kisu mwanamke aliyewasilisha madai hayo.
Jana nilivamiwa na wakora watano walikuwa na gari nyekundu. Hiyo gari sikuchukua number plate kwa sababu ilikuwa inanyesha, na hao wakora wakaibadilisha statement yao ya kusema kwamba mimi ndio niliwavamia, na ni hao wakora ndio walinishika wakanivamia, wakaniambia tunataka pesa.
Kulingana na koti, kesi hiyo itasikizwa mwezi wa Septemba tarehe 25 baada ya wakili wake kuomba koti kuahirisha kesi hiyo kutokana na mashindano ya Olimpiki.
Baada ya kufuatilia uchunguzi tangu jana mpaka leo, ni kwamba Bwana Kemboi mwenyewe ndio angefaa kuwa mlalamishi, lakini vile imeletwa kotini ni kwamba yeye ndio mshtakiwa sasa.
Kulingana na mlalamishi kwa jina Anjeri Otieno ambaye kwa sasa anauguza majeraha, Ezekiel Kemboi alimshambulia wakiwa mjini Eldoret baada ya kunywa pombe.
Then at around 10, Ezekiel Kemboi joined me. Because I know him, we met like 2 weeks ago, so he became a friend. He invited me over to his table and I didn't mind.
Yote yalikuwa shwari hadi walipomaliza kujivinjari na kuelekea Kiamboni, ndio mushkili ukazuka kati yao.
He told me tonight, like, you have to give me whatever I want. You have to give it to me.
Katika kutilia pondo madai yake, stakabadhi hizi za Ezekiel Kemboi, kifuko chake, picha kadi za biashara zilitapakaa katika lango la mfanyabiashara huyo. Huku hayo yakijiri, kamati ya Olimpiki nchini imevunja mbarika kuhusiana na madai haya, huku akisema kwamba amepata madai haya ya kushambuliwa kwa mwanamke mmoja na mwanariadha Ezekiel Kemboi. Hata hivyo, kamati hiyo bado inafanya uchunguzi kutathmini iwapo Kemboi alishambuliwa ama madai ya mfanyabiashara huyo ni ya kweli. Hassan Jumaa, KTN Leo.